Nataka wakili kwa sababu sio mimi peke yangu, lakini nataka tuwe na maoni sisi yote, tuone ni mbele tunaenda ama ni nyuma tunaenda. Hii ishu ya ukabila imeanza, foundation yake ni gani na mwelekeo wake ni nini, na ina target kupiga nani na ni kwa nini? Na ningetaka kusema mambo haya. Kwanza, tusikosoe Mwenyezi Mungu kwa pahali mtu alizaliwa ama vile aliumbwa ama kabila yake, kwa sababu hakuna mtu yoyote alifanya application azaliwe akiwa Mkamba na akuwe kwa Wakamba, azaliwe akiwa Mumeru na akuwe Meru, azaliwe akiwa Mumbere na akuwe Mumbere, azaliwe akiwa Msomali na akuwe Msomali. Hakuna mtu amezaliwa awe Mkikuyu na awe ni wa Kiambu, awe ni wa Murang'a, awe ni wa Nakuru, awe ni wa Baringo, kwa sababu kila maumbile ya mtu na Mungu akatuweka pahali tulipo. Kama ni Baringo ni Baringo na ni watu huko na wanatosheka na wanafurahi kuzaliwa wakiwa watu ya Baringo na hawana shida. Watu ya Baringo wana accept vile Mungu aliwazaa na vile Mungu aliwaumba na vile aliwapa kabila yao na pahali aliwaweka. Twende Nandi the same, twende Turkana is the same. Hiyo mimi ningeomba wananchi tusiuziwe mambo ya ukabila na hukufanya application kuchagua ukiwa Coast ama ukiwa wapi hiyo, ama ukiwa Msamburu ama ukiwa Msomali. Hiyo tusijaribu wale wanasungasunguka kutuuzia wakipigana na mambo ambayo wanaendesha ya kusema one man one vote one shilling, ati hiyo ni ya kabila fulani. I want to tell Kenyans, equality ile Raila alikuwa akipigania all the time, ati mkate haigawi kwa haki. That imekuwa siasa ya Raila, na nimemuona na nikaanza sasa kumwangalia. Sikukuwa nikiona Raila Odinga yale mambo alikuwa anaongea ya kugawa mkate, nimeanza kuiona. So isikuwe hiyo Raila anasema hiyo ni mambo ya watu ya Nyanza. No, 18 counties watafaidika kwa usawa. Hakuna kitu itakuwa faida kwa kutoa mwingine upelekee mwingine, lakini kwa sababu usawa, ninasema namna gani? Kila mtu kama ni constituency ana population yake na pahali ametoka. Haitawezekana. And we are not saying population, we are saying a vote. One man, one vote, one shilling, one Kenya. That's what we are saying. Mimi hata kwa bunge, hata kwa tio ingine ikiwa kwa bunge, I voted for yes. Na najua watu wale walikuwa pande yetu wengine hawakupenda hiyo, but I did it because it is my conscience ya kufikiria kama mtu mzima. Mtoto wangu nataka asome kama wa Mturkana, nataka asome kama mtoto wa Nyanza, nataka asome kama mtoto wa Central, kama mtoto ya Western, Northeastern, Mombasa, Ukambani. Nataka tuwe na equal education. The reason why am I putting it that way? Haitawezekana hata hii pesa, mambo ingine inaanza kuja sasa ya kusema wengine wao akilipia watoto kwa pesa ya basari, population ni kidogo, analipia mtoto na 100,000, 50,000, analipia mtoto yule iko primary, secondary, university, hata international wanalipia kwa sababu they are few, which is very good. Hata wangu ama wako pahali kuna population hiyo ya one vote one man one shilling, angependa kuliko kupeana shilingi 800 kwa basari, shilingi 1,000 ama 2,000, angependa pia naye Mtoto wake asome kama wako. What's wrong with that? Wengine wasome zaidi, wana pesa ya bursary, na wengine wakose kusoma na ni watoto wetu wa Kenya. Kuna mambo tunasema na tunachanganya. Iko utofauti gani na county ikigaiwa pesa na national? It's not divided equal. It is divided by population. What is the difference? Vile inagaiwa county government ya pesa na national government, what is the problem? Hawalipwe kwa usawa? And that's what we want to say. It's just like that. County money. Wengine wanalipwa na population, kama ni kidogo, wanapewa hiyo, watosheke na population hiyo. Wengine kama ni wengi, yes. Kusawasanisha usawa wa wana Kenya kwa masomo, kwa kila kitu iende sawa. Lakini sasa imekuwa ukabila imeingia. Hata Yesu alisema uanze kuhubiri kutoka Jerusalem, pahali ulipo Jerusalem, uanze kuhubiri kutoka Jerusalem ukienda mbele. Hubiri kwa kijiji yako ukienda mbele. Hiyo narrative inataka kuanza kuuzwa nao wanauza. This thing will bring problem. And I'm urging my president. Unajua pahali tulitoka. Na niliona kama umefanya statement mzuri sana kwa ile maombi ilikuwa ya Korino Nakuru. You said it very well. Wewe ndio ulichagua Gachagua kwa deputy yako. And you respect him. You said that. Na ukaona watu wakafanya wakakuwa na furaha sana kwa sababu ya hiyo. Na hiyo ndio msimamo yetu. Si hatutaki mtu ataingia katikati yako na Riggy G Gachagua. Tunataka mkae namna hiyo hiyo. Because we give you the vote namna hiyo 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 hiyo. Hiyo heshima ikuweko na hiyo heshima isitenganishwe. By my question, my president. Hii vijana kutoka Rift Valley kama watano wanne na wengine kutoka Central watatu kama wanne, you have power kusimamisha hawa. They have been seen like you are the one who have created them. I'm telling you that's what the crowd is saying. Kwa sababu they know you are the president, you are the kingpin. Wewe utaweza kusimamisha hawa. So at the end of the day, the division which has been seen inabebeshwa wewe. Because you can tell them to stop. They are your people. They are the key people where they are. Na hao ndio wanaonekana show off hata ya pesa, eh? Show off ya kutukana wale wengine. It's not about Mount Kenya, milima ama Rift Valley. Sijaona Mkalenjin wowote anatukana Mkikuyu. Mkalenjin wa kawaida. Sijaona. Sijaona Mkikuyu wowote akitukana Mkalenjin. Lakini what you are saying, mnachukua ndege, mnaenda sehemu zetu za Rift Valley kutukana Riggy G villager yule ako kwa gishagi. Hawezi kuelewa, ataona hawa ni kama ni Wakalenjin, but they are not Kalenjins. Those are inciters. Hiyo ni watu wa ukabila. Watano kutoka Central, watano kutoka Rift Valley. Wanaenda kufanyia statement huko ya kwanza matusi. So mtu ya chini anaona ni kama ni ukabila. But I want to tell Kenyans, I've never seen any other time vile Wakikuyu walifanya kwa kukupigia kura, Your Excellency. Sijaona tena watu wa Rift Valley kupiga kura vile walikupigia kura. And even the Kalenjin, I want to tell our people, wale wametoka kwa milima, the Kalenjin 100% supporting the president, supporting Rigathi. They are supporting 100%. Na sitaki watu wakue na mambo ambayo hawezi kusikia vile nasema. I stay in Rift Valley.
We voted without even tone moja ya damu. It was history. Hawa watu wanazunguka zunguka hapa na mandege hapa. Hawa ndio wanaleta hii problem. And I urge President, kuweka sumu ni rahisi, kutoa sumu ni ngumu. Kuwakisha moto ni rahisi, kupima moto ni ngumu. Kama kuna mambo yawezekana differences between wewe na Riggy G, don't involve these children. Nyinyi ni wazee, you are the kingpin of this country. Itaneni mukae pamoja, mzungumuze, pahali tumefika, tuone white smoke imetokea, watu yote watatulia. 50 million people up to now wanategemea nyinyi kupima hii moto. It cost nothing the way Uhuru Muigai Kenyatta did wakati alikuwa president. Siku ya maombi, prayer day, akaita, akakuita, akaita Raila Odinga, akaita Kalonzo, na yeye alikuwa hapo. Because you are four, wale mlikuwa vita, mlikuwa mnapigana wakati ya campaign, mlitukanana, and the president actually, former president akasema, "Mimi Raila Odinga, mimi Uhuru Muigai Kenyatta, naomba msamaha kwako Raila Odinga. Tulitukanana, tukaambiana mambo ambayo sio mzuri, mimi naomba msamaha." Akakupatia microphone, ukaambia, na akakuonesha Kalonzo, ukaambia Kalonzo, "Tumetukanana, tumekufanyia mambo, nimekufanyia mambo mbaya, lakini mi naomba msamaha." Hiyo msamaha ikawa na hao wakarespond the same. You see, lakini baada ya hiyo forgiveness hiyo haikupelekana na conversion ile tuliona. So for this time tunataka mshikano kama huo, lakini tufuate vile Biblia inasema. Biblia inasema, wacha wokovu wako upelekane na vitendo yako. For now, ile kitu inatusumbua, mazungumzo yetu haipelekani na mazungumzo ya wokovu wetu. We cannot be the church and there is no forgiveness. Surely. Na ndio naonaga mimi, I'll confess to Kenyans. Hii breakfast prayer, mimi siendangi and I've never gone. And I don't think I will go. Because I see hypocrisy. Hypocrisy. Wale wako kwaya, jana walikuwa wanatukanana, wanapigana, ndio hawa wako kwa kwaya, ndio wanapanga kamati ya maombi, na mhubiri naye akihubiri, all those years, sijaona mmoja amechukua mkono kusema, "Mimi nimesurrender mali yangu ya wizi, mimi nimesurrender incitement, mimi nimesurrender nilikosea jirani." Hiyo kanisa watu hapana waokokaga. Ni ya nini watu kwenda kwa kanisa kama hiyo? Eh? Prayer day ni siku ya maombi. Sijaona hata mtu mmoja ameshikwa na roho ya kuokoka. Ni mhubiri mbaya ama ni hypocrisy ile hatuwezi kuacha. We need to leave this thing. We need to do vitendo yetu, kuhubiri kwetu ipelekane na vitendo. Today we are trying to plant something na itatuletea shida. Hii kitu ikitrickle down, vile imeanza kushikwa na mafacebook na media na rumor mongering, Your Excellency, iende vile inaenda. I beg, it is trickling down, please stop it. Simamisha hawa watu wanaendelea matusi matusi. Kuta hao waambie, because hauwezi kujiondoa kwa hiyo, watu wanaona ni kama wewe una plant hiyo. That's what people are saying in the ground. I'm there to tell you the truth. Eh? Sasa nasikia kama sasa ndo wale nasikia wako Kikuyu, sijui on Saturday, ka group ile inapiga Gachagua. Na ni ka group wanajitakia makubwa. All those groups, the majority of them, kwanza kutoka milima, ni wale walikuwa wanapigana na Gachagua wakitaka kuwa running mate. Huyu ni Ndindi Nyoro, huyu ni Kimani Ichung'wah. Sasa wanapigana hata na Ndindi Nyoro hawasikizani. Anaona kama Ndindi Nyoro amemshinda. Sasa na yeye anaingia katikati hiyo, na anaingia na ujinga ya kutukana watu. Kiambu imeanza vita, anapigana na Wamatangi, anapigana na Riggy G, anamuita village boy.
Kimani, how long? What is the problem with you? You cannot respect somebody who is older than you. Unamuita village boy. Sasa watu yote wameanza kutengeneza kofia ya village boy. Hata umeadvise the deputy president kuwa village boy kwenda na ndege kawaida ya wananchi, kwa sababu yeye is a villager. Are you building or you are destroying umoja wetu? What is the problem? Naona wengine wanatweet kama Kindiki wanaanza kusema ati mambo ya ukabila, mambo. Kindiki, you are professional. Kama utanisay kama mwanaume fulani na fulani, ama kama ni Gachagua anafanya ukabila kwa sababu amesema hii na hii na hii. But I want to tell you, Kindiki, you are a Meru, wewe ni Mumeru. Ukienda kwenye unaenda kuongea kwa mama na Kimeru. Don't be used by the system. Sasa hata tunaanza kuona kweli tuliweka villager kuwa running mate wa president, na president yeye ndio aliappoint yeye. President yako kuwa mjinga akifanya hiyo. Inaonekana kama ya Kindiki tungekuweka hapo, there's nothing ungekuwa unaweza kusawasanisha watu ama kuunganisha watu. There's nothing you could have done. So we did the right choice for doing that. Yeah? Sasa kila mtu ni vita, wengine ni Kuria hawaeleweki ni kitu gani wanasema, wengine wameanza matusi, matusi haeleweki. Mumeanza kubeba pesa inatoka wapi? Munaenda kupea wajumbe, beba hii pesa ukuje uimbe wimbo yangu utapata 200,000. Are we building Kenya or we are destroying Kenya? We are destroying this country. Ukabila ni ya nini? Now I'm happy for the president. I've been saying what I want to say now, and you have repeated when you are in Nakuru. Hii serikali tulipewa na Mungu. Anybody who is a Christian would say that. Hii serikali tulipewa na Mungu. Na kama tulipewa na Mungu, lazima tufanye maombi tunafanyaga kila siku kwa kanisa. Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehea wale tuko nao. Very short prayer. Kama watu wale walikuwa msanyiko hiyo ya kanisa hiyo ya Wakorino, kama hamkusikia mtoto huyu wa mwaka 11, the prayer he did to the president, if a village boy, msichana wa 11 years, he can advise us to stay together na kukumbuka tusiwache wale watu tulipigania na hawa, kwa sababu the other thing president ile iko tumechanganya hii siasa na tumeanza kujiuliza, is it tunataka kufunza watu kupiga serikali ndio wawe rewarded, ama tunataka kupea royalty people wale walikuheshimu mkatoka naye chini mpaka alimefika? Which is which? We are bringing confusion. We are not saying anybody was not to be rewarded, but surely let's think also, wale watu mlifanya kazi na hawa wakaleta hii serikali, that means they are important people. Let's be together and talk. Lakini mi naomba Your Excellency, hii vita tuache kupeleka nje, wacha ikae kwa nyumba, ikae kwa nyumba. Lakini tukicreate watu wa kwenda kwa matusi, even a village boy ataanza na yeye kupeleka maneno kwa kijiji. And I'm telling you without fear, my president, as advising you because you are my brother. I died with you tukipigania hii serikali. The more those boys are going to abuse Gachagua, the more popular Gachagua is coming. Everywhere in the Rift Valley, where all those things. Watu kama Duale mnawatumia. Do you know we did not get money votes in Northeastern because of him? Because he is a dictator on his tribe, fighting all those people there. And now wako Saturday wakienda kupigana kwa ukabila, wanaenda hapa Kikuyu, attack, people will start responding. All of us, we are going to respond. And I want to tell you, if you are not careful, hii nchi tutawakisha moto. Lakini kuna msemo wa Kikuyu inasema kuna vita inakuja kusaidia. Hii vita imekuja kusaidia. Let's everybody think.
What can he learn from the fight which is going on? What can be in our head kuona watu wakirudisha ukabila? And I want to say clearly, hata hii mambo ya kusukumia watu kuwa chama moja, Your Excellency, it will not work. Tulitoa section 2A. 2A. And now you want to kurudisha section 2A. Tuwe na kabila moja. South Africa imeshinda kufanyika. And many country. Israel is a coalition party. South Africa ile ilikuwa very famous, chama ilikuwa very strong. Kwa sababu ya kuwa chama moja ikiingia inaanza kudictate. That's what happened in South Africa. Walifukuza former president kwa chama, si kwa kura, kwa chama. Wakamfukuza. He has come back, creating a party within 6 months. Na imekuwa namba 3. If we started 1 year, ingekuwa juu. So issue ya chama ni mzuri na ni mbaya. Ni mzuri ikitumiwa kwa njia mzuri, na ni mbaya ikitumiwa kwa njia mbaya. Tulishinda kwa UDA, watu wakuwa nominated, girlfriend, sister, cousin, family. Mtu mmoja unabeba watu 10, unawacha village wale walipigania UDA, unachukua wewe mwenyewe unaenda naye. So that's why you're saying we must be very careful about the party. If you want to be with the party, lazima tujipange kwa njia mzuri. Na kuna kitu Moi alifanya wakati ya KANU. Na Your Excellency, the President, you are there by that time. And I was there when I was a chairman of KANU. Every constituency, if you win 3 seats of MCAs, unapata ratio ya moja. Automatically, that constituency inapata ratio ya moja. Na inawachiwa wale wako huku wapange ni nani. If you get 4 or 5, ratio ni 2 ama 3. Na mnawachiwa nyinyi wenyewe mjipange. Hii mambo ya kuja kugaia nini, nominated at Nairobi headquarter. Wasichana wote wanafunga mizigo yote, wanakuja kutafuta malodging hapo, wakitafuta watu wa nominate hawa na kupewa viti. That's a curse. And we know all these things. So unakuta instead of building the confidence of the party, we are tunavunja confidence of the party. Kwa sababu what we are saying, it is not what we are doing. Your Excellency, you are the kingpin of this country. Usidanganywe na watu wachache wale wanakuja kuleta maneno ya ukabila na watu kuchochea wewe. And I want to tell you also, fungua mlango ya discussion na watu wale mlikuwa nao, ama wale wazee wataweza kukuongoza. Lakini hawa vijana wakuja kuingiza wewe mtaro, na tutaingia kwa serikali sisi wote, na tutaumia. Tutaumia sisi wote. The best country. I want to remind you, hata hii pesa yote tunatafuta nje na kuja nini? It is good. Lakini kama siasa haipangwi mzuri, hata hiyo pesa zote haitatusaidia. Itavunjwa na ukabila, itavunjwa na chuki. Kwani nyie mkumbuki 2007? Let me remind you, the time was chairman of KANU. Tulikuwa naenda tukifanya kampeni na Moi. Tunasema unaona hii barabara yote tuliwekea nyinyi lami. Raia wanatuambia kunja hiyo lami enda naye. Tunasema unaona mashule tumejenga hapa, chukua hiyo mashule muende naye. I'm giving you the experience of the time of Moi. So the investment and all these things, if there is no peace, iingie mambo ya ukabila, it will be all useless and it will not be seen by anybody and it will not be counted. Open yourself to be accessible by the people who knows what they are saying. And let's not fight with the reality. And you know, if anything goes wrong, Your Excellency, my brother, my younger brother, hii itakuja kubebesha mzigo. I'm shocked kwa kuona ati the former president alikuwa hapati benefit zake ya ofisi na wafanyikazi. Nimeona umefanya mzuri sana. Haraka umechukua hiyo maneno na ukaweka kamati iongoze na head of civil servant. Lakini my question comes, Surely in the constitution, kama imekuwa hata wale watu retired wanakutaka pesa zao kwa benki, is this something to be discussed na kuwekewa kamati for now? Ungesema utachukua hatua kwa ile watu wamekosea, because there is nothing to be negotiated actually, because the structures are there and it is not 1 month or 2 months. So who did this and why? Who did this and why? And what was the intention? Your Excellency, watu wanakukimbiza mbio. If people are failed on their duty, you need to know who is this and fine. Ni nani alisimamisha pesa kama hizo za kutuletea aibu? Zinatuletea ukabila. Inatuletea mambo ambaye haionekani ikiwa mazuri. Right now itaonekana Uhuru, former president, ako na shida. Riggy G Gachagua ako na shida. Hiyo haitaonekana kama ni pande moja inafinywa. Si itaonekana kama sasa ukabila itaanza kwenda kwa ground huko kuzungumzia mambo kama haya. We are talking this in the media because we have no access of sitting down and advise you or talk with you. So, and I told you one day, if we have not that access, we shall be communicating in the media. That's what we shall be doing. Mimi sina kazi mpaka leo, but don't be worried about me. Kuwa na kazi ama kukosa kuwa na kazi. We were not buying this kupigania hii mambo ndio tupate kazi. Tulikuwa tunapigania hii mambo ndio nchi na wananchi to serve according to the promise which we did. And we were fighting with this for peace. Niliongoza mambo ya amani Rift Valley, hata wewe mwenyewe ukanitambua kuweka watu pamoja. Na nikaambia ndugu zetu wa Kalenjin, hii vita isionekane kama ni ya Ruto na Uhuru. Hii vita ni yetu ambayo watu tunahitaji kutuliza. Our people in Rift Valley, they kept quiet. And even up to now they have never talked. Lakini angalia hiyo watu yote wanapiga Riggy G. Ni watu surrounding you, ni watu wako na pesa, ni watu wako na choppers. Duale anatoka anasema ati hakuna mtu wa siasa kwenda na ndege. Eh? Tunaona Sudi akishuka gari ya ndege ya jeshi. You know, let's talk the truth. Kenyans, they are just watching na kuangalia, wanasema. Na media naye imepata kazi ya kufanya. It will be a problem. Put us together. Warn each and everybody. Ule unaona atatoka nje ya laini kwa sababu ya peace. There might be things inside maybe we don't know. But tutategemea na rumor mongering and what we are seeing. Because nobody talks with us to tell us hii inaenda hivi ama iko hivi ama the reason. Maybe on your side, if some people would know exactly what is the problem, they would be able to balance. Lakini sasa wachache tu wa matusi, na ni watoto kidogo, wanaweka matusi kila pahali, kutukanana. Sasa Central vita imeanza. Uliona Kimani Ichung'wah na vita, waliumiza MCA. Now, hii issue hiyo ikienda namna hiyo, I beg you, my president, mimi sina kitu nataka. Mimi nataka tuwe na amani na miaka yako 10 umalize kwa njia mzuri. That is my only prayer, kwa sababu we did that agreement mpaka mwisho, and I will support you without any condition mpaka mwisho. But talking the truth, I'll be talking the truth. I'll be telling you because I have no time. You have no time for me to sit down. So I'll be working and communicating with you with the media. And I'll be praying for you. Na hiyo maombi mlifanya huko ni mzuri, lakini wacha wokovu upelekane na vitendo. Hii mambo, Your Excellency, is not trickling well. Trickling well, I beg you, itatuletea shida. Watu wakichanganya hii siasa ikuwe mbaya, economy iko na shida, ukabila ingie katikati, then our country, it is gone. Thank you so much. Naomba hiyo mambo tufikishe hapo, na pengine ningeomba tu pia niambie Riggy G, tumeona shida ambayo umekuwa nayo ya kusafiri, na tutafanya harambee very soon kama wananchi wa Kenya, tukununulie ndege. We are going to do harambee.
Kununulia ndege. I defended the president, the deputy president, against my brother Uhuru Muigai Kenyatta. I'm not a tribalism. I supported you and I stood usiwe attacked na usifinyiliwe. And you know that. Even now, I'm not a tribal person. I'm not a tribalism. I'm standing wherever nafinyiliwa Kenya. Sio Riggy G, anybody else. Kwa sababu ni haki yangu na miaka yangu. Nimebakisha mambo mangapi? Mawili. Kusema ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. God bless Kenya. Decide, discuss my message.